Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Siku anavuka mipaka. Hawezi kusema kwamba eti Yanga ni timu ya Sawa, niwaambie mpaka sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan jicho lake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Of course, of course.
Sawa, Mama Samia.
Ita mama, ita mama kwa sauti.
Mama Samia, Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu, jicho lake kubwa, ngoja, kipenzi chetu, jicho lake kubwa liko kwa Simba Sports Club, kwa sababu ngoja mkunuka, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ipo katika michuano ya kupanda ndege kwenda nje.
Mama. Mama. Kipenzi cha Yanga, kipenzi cha Yanga. Loser.
Ah, no.
Loser.
Sawa.
Tunazungumzia loser.
Yanga sasa hivi, nisikize vizuri, Yanga sasa hivi akipanda ndege aenda Buchosa. Simanduri, akipanda ndege aenda Buchosa, akipanda ndege anaenda kule Mbeya. Hawezi kupanda ndege kwenda nje. Ndugu yake msemaji wao kapanda ndege juzi kwenda kupanga huko draw na kuambia ilikuwa mabango kila kona. Tafsiri yake nini? Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kupanda ndege kwenda huko. Hapandi tena ndege. Niwaambie Yanga amepambana leo na ameshinda leo, ila Simba Sports Club kesho, mimi malaika wa Simba nina mwali wangu kesho na pati langu, naenda kuoa mke ambaye anaitwa Christina. Simadhuri, eh? Anaitwa Christina. Yule amesema sisi anaenda kutuchezea, sisi tunaenda kumfirinyinya na tunaenda kula asali mbele ya familia yake yote. Na baada ya kumalizika, hamna mwandishi. Na baada ya kumaliza, ngoja, baada ya kumaliza Christina kesho mimi mechi kisha namchukua Christina na unaye hapa kama mke wangu.
Ndugu mwandishi.
Simadhuri, eh? Watake wastake Tabora hawezi kunishinda mimi.
Shikilia hapo. Ndugu mwandishi, ndugu mwandishi, shikilia hapo hapo. Na ndio maana nikasema kitu kimoja. Kila mmoja acheze mechi zake. Nazungumza kwa maana nyingi, kwa maana kubwa sana. Ukizungumzia mpira, tuzungumzie mpira ndani, tuzungumzie mpira kwa maneno. Nazungumza kwa nini? Kwamba hao wazee wa noti washaanza kutengeneza mazingira. Kwanza niambie kitu kimoja. Yaani ilibidi kwanza mechi ya leo aanze Simba kucheza.
Maneno ya kushindwa.
Nisikilize kwa makini. Ilibidi mechi ya leo aanze Simba kucheza, lakini mwisho wa siku tukaja kumbuka Yanga anacheza. Lakini sisi ni watu wa vitendo. Tunakubaliana na yote. Sisi tunasemwa, sisi tunatukanwa, tunafanyiwa kila hali na matukio ya hatari. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini ipo siku watu watakuja kuadhirisha kwamba hii ndio Yanga tunaizungumzia, hili ndio timu la nchi, hili ndio timu la Tanzania.
Mimi namaliza.
Nisikilize, sijamaliza kwanza, naomba kitu kimoja.
Nataka nimalize mimi.
Hawa washaanza kudanganya danganya kina Mangungu, viongozi wao ambao hawajui chochote. Kitu kidogo washaona wakianza kuandamana, oh nyinyi mashabiki bora, oh nyinyi tunamleta Max Nzengeli. Max yuko kwenye timu ya raha. Max analipwa mshahara mzuri. Max analala sehemu nzuri. Max anafanya mazoezi ipasavyo. Sisi mashabiki wa Yanga Ngoja kwanza, sijamaliza.
Namaliza. Nataka nimalize niondoke. Nataka nimalize niondoke. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote mjue kwanza, neno la kwanza, malaika wa Simba, kesho mjiandae kwa ajili Jumatatu, waandishi wa habari wote nchi mzima, sawa, kwa ajili ya kusherekea na kuja kusherekea ndoa yangu, sawa, la kwanza dhidi ya Christina, sawa, ya Christina.
Ndoa na Christina.
Christina, sawa, Christina msemaji wa Tabora, mechi baada ya kumalizika kesho naoa.
Shushu, Christina. Msemaji wa Tabora, mama ntilie Yule si mama ntilie, yule Taarifa tunazo.
Sawa. Lakini sasa ngoja. Ami sijui, ami sijui. Sijui. Ah, sawa.
Kwa sababu yule mama amemtoa kwenye sehemu ya kupika.
Lakini- Na mimi Ngoja, asijamalize bado.
Kwa maandishi.
Lakini ndugu waandishi wa habari niwaambie, sawa, niwaambie Yanga sasa hivi hawana uwezo kuongea na Simba, wananuka midomo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea.
Wewe unamaanisha mimi nanuka midomo?
Watu wa Yanga wote wananuka midomo sababu gani?
Ndugu
Wanaongeaje na Simba sio klabu ambayo tunashiriki michuano kule ya kupanda ndege kwenda nani? Kwenda nje. Level ya sisi.
Malaika, Young Africans sasa hivi wako kileleni.
Kilele cha nini?
Mpaka mtakaposhinda mechi ya kesho na nyinyi ndo mtapanda kileleni, lakini sasa hivi kilele ni cha Young Africans.
Na kwa ushindi wa magoli 4.
Alafu hakuna maumivu makali, ndugu waandishi wa habari, niwaambie na Tanzania wote, kama unakaa kileleni kwa masaa alafu mwanaume anacheza anakaa nafasi yake, haya ni maumivu makali mno. Mwache Yanga apige pati leo na masaa haya 12 kesho, sawa, tunamaliza, tunaamka tu, Simba anaenda kuchukua point 3 na magoli yake kibao, na magoli yake kibao. Na msemo wangu nasema Simba mchezo wake anachukua, anaweka bam.